Kesho ni siku ambayo jiji la Mbeya litakuwa likitazama mtanange mkubwa kati ya Mbeya City dhidi ya Simba ambao watakuwa wanamenyana katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa Mbeya. Itakumbuka kwamba mara ya mwisho Simba mnyama alipotua hapa alikutana na kipigo cha bao 1-0, bao la Paul Nonga ambalo lilitosha kabisa kuwazamisha Simba ya Dar es Salaam. Makocha wa timu zote mbili wampata wasaa wa kutamba hapa kuelekea mchezo huo ambapo wanaeleza yale ambayo watakwenda kuyafanya ndani ya dakika 90. Mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Media.
Tunawaheshimu Mbeya City, ni washindani wetu ambao kwenye ligi, hata mwenendo wao sio mbaya sana. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi nzuri, lakini kwa ujumla wake nimekwisha sema kwamba sisi tumejiandaa kushindana na wenzetu kesho. Kwa hiyo tuko tayari kushindana na Mbeya City katika mchezo wetu wa kesho. Chama, Boko na wengine wote ni wachezaji halali wa Simba na majukumu yao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo msione ajabu Boko akicheza na kufunga anatimiza wajibu wake. Chama akicheza vizuri anatimiza wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa Simba kuihudumia Simba. Kwa hiyo mchezaji yeyote ambaye amesajiliwa na Simba yuko tayari wakati wowote kuvaa gwanda la Simba na kuitumikia Simba.
Mbeya City tumejiandaa kwa maana ya kucheza na timu, naweza kusema timu kubwa, timu kongwe, timu ambayo inashiriki mashindano makubwa ya kimataifa, lakini ni timu ambayo unapojiandaa kucheza nayo ni tofauti na unapojiandaa kucheza na labda na Polisi Dodoma au Singida. Kwa hiyo tumeingia kwa tahadhari hiyo, kwa kuwaheshimu timu kubwa, lakini sisi kama Mbeya City tumejiandaa na nafikiri tuombe Mungu, wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri, wako kwenye morali ya hali ya juu. Nafikiri ni swala la muda tu, tusubiri kesho, naamini tutapata matokeo.
Tunapeana tahadhari na hilo tunalo, tutaingia kwa tahadhari kubwa sana, lakini pia vile vile kama unavyojua ubora wa Simba kila mtu hamna ambaye hafahamu, lakini pia wako na weakness. Kwa hiyo zile weakness ndio ambazo sisi tumeplani kuzitumia ili tuweze kuwaadhibu, lakini na hata ule ubora wao tutakuwa nao makini sana ili wasiweze kutuadhibu. Tunachokiangalia ni Simba kwa ujumla. Umeona, kwa sababu ukitaja Simba inakuwa imeinclude wachezaji wote walioko pale, na ni kama vile vile ukitaja Mbeya City unakuwa umeitaja timu kwa ujumla. Yeyote ambaye atakuwepo, atakayepewa nafasi ya kuiwakilisha Simba, sisi ndio huyo ambaye tutadili.